Simba imetangaza rasmi mashindano ya kimataifa ambayo ni mashindano hayo yataitwa Simba Super Cup, ambako anashirikisha timu kutoka Sudan pamoja na DR Congo. Nazungumzia TP di Mazembe pamoja na Al Hilal ya Sudan, ambao kwa kiasi kikubwa mechi ya kwanza itachezwa siku ya Jumatano, ambayo ni mechi ambayo kwa kiasi kikubwa inatazamiwa kwa kiasi kikubwa, ambayo inakuwa ni mechi dhidi ya Al Hilal. Na wazo zuri sana hili lenye tija safi sana kwa uongozi wa klabu ya Simba, na kwa kiasi kikubwa hii ni moja kati ya nyakati nzuri zaidi pia za kutazamiwa na kuona ni nini ambako itatazamiwa. Siku ya ufunguzi wa mashindano ya Simba Super Cup itakuwa siku ya utambulisho wa wachezaji wapya. Wapo ambao pia watawatambulisha wachezaji kwa wa klabu bingwa na wa ligi kuu ama wapya ambao wameweza kuwepo kwa, lakini pia kuanzia hii leo watatangaza kocha mkuu na benchi la ufundi, kwa maana wataanza hapo atakapoanzia tarehe 27 mwezi wa kwanza Simba dhidi ya Al Hilal, tarehe 29 mwezi wa kwanza Simba dhidi ya TP Mazembe Englebert. Hiyo ni ratiba na Simba wameyaandaa mashindano haya mahususi kabisa ili kujiweka sawa na kile ambacho kinachukua nafasi, lakini pia kutakuwa na mchezo kama marejeano hivi ambako utachezwa huo mchezo tarehe 27 Januari 2021 saa 11 za jioni, Simba dhidi ya Al Hilal kunako uwanja wa Mkapa. Lakini mchezo wa pili ni tarehe 29 Januari 2021 saa 11 za jioni, TP Mazembe dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Lakini pia mchezo ambao utakuwa unapigwa itakuwa ni Simba dhidi ya TP Mazembe tarehe 31 Januari 2021 saa 10 za jioni. Kwa hiyo Simba na Al Hilal, TP Mazembe dhidi ya Al Hilal, lakini pia Simba dhidi ya TP Mazembe. Ratiba ya Simba Super Cup mwaka 2021, Road to the Champions League, nguvu moja hii ikiwa imebuniwa na ni ubunifu mkubwa sana, na itakumbukwa mara ya mwisho Simba wanakutana na TP Mazembe ilikuwa ni katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2018-19. Mara baada ya misimu miwili wanakutana tena katika Simba Super Cup ndani ya dimba la Mkapa siku ya Jumapili Januari 31, 2021. Si ya kukosa hii, hii itakuwa ni ya kibabe sana. Sasa kuthibitisha hayo ambayo yameweza kupangwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya mashindano haya na hichi ambacho ameweza kukibuni wekundu wa Msimbazi Simba ikiwa ni the Super One. Kwa hakika hapa ni kongole kubwa wameweza kuifanya, na hii ni kuonesha wanao dhamira ya dhati sana kuelekea kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba Super Cup tournament ndogo ya kimataifa ya mechi tatu ni wenyeji Simba, TP Mazembe na Al Hilal. Mbali na kupima uwezo wa wachezaji wapya, hizi mechi pia zitawasaidia Simba kuonja ladha ya soka la wapinzani watakaoenda kukutana nao kwenye makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Idea nzuri kubwa ni big yes kwa viongozi wa Simba kwa hichi ambacho kwa hakika wameweza kukibuni na kukifikiria. Ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo ukivitazama unaweza kubaliana nami kwamba ni wakati mzuri sana kwa upande wa Simba kuweza kuona namna gani na nini ambacho wanaweza wakakifikiria. Simba imetangaza mashindano hayo rasmi katika mechi za kirafiki yanayoitwa Simba Super Cup yatakayoanza Jumatano tarehe 27. Vilabu vilivyoalikwa ni TP Mazembe, DR Congo na Al Hilal kama nilivyokujuza. Lengo la mashindano haya ni maandalizi ya mechi hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwenye hii video ambayo anasikika sauti ya Jogoo pia mgeni ambaye pia anakuja kwa maana ya kuja kujua nini cha kuweza kufanya, na Simba wamebuni hili kupitia kwenye mashindano haya ambayo kwa kiasi kikubwa wana Simba watapata nafasi ya kuweza kushuhudia timu yao kabla haijaelekea kwenye hatua ya makundi ya michuano hii ambako wanaanza dhidi ya AC Vita. Kwa wewe umeionaje hii? Kabla ya yote haya unaweza ukaniandikia maoni yako hapa. Msikilize Haji Sunday Manara wakati wakitoa maelezo kuhusiana na hii Simba Super Cup.
Kwa kufika kwa wingi na kwa wakati kwenye press conference yetu hii maalum kabisa ambayo kama alivyosema Timzo imeleta taharuki mitandaoni, kila mmoja akawa anafanya kama ana bet, lakini niwashukuru wale waliokuwa na bet na kujaribu kutafuta kupekua nini kitazungumzwa, lakini kwa bahati nzuri chini ya uongozi wa CEO wetu Management na uongozi wa klabu ya Simba kama ilivyo desturi yake katika mambo makubwa kabisa kabisa, huwa jambo lake halivuji. Tukisema hili halivuji, huwa halivuji, na mpaka sasa hakuna aliyeweza kubeti hata kwa bahati mbaya. Wakati mwingine napigiwa simu, waandishi wanampigia simu CEO, kuna nini, kuna nini. Principle yetu kuu ni kwamba wote mna haki sawa ya kupata taarifa kwanza. Najua kuna wengine tuna urafiki nao, lakini when it comes kwenye kazi ya watu hatuwezi kuvujisha taarifa. Hasa taarifa hii itatangazwa rasmi na CEO wa klabu ya Simba, dada yetu Barbara Gonzalez, na baadaye tutatoa ufafanuzi wa kile ambacho atakizungumza mchana wa leo. Tuwaombe wenzetu ambao wanaona live hivi sasa kupitia account zetu za social media, kupitia partners wetu Azam TV na wengine, mkae tayari kusikia nini ambacho Barbara CEO wa Simba anakileta kwenu Watanzania ambao nyinyi wanahabari mpo hapa kwa niaba yao. Karibuni sana, karibu sana CEO Barbara, uzungumze na wanahabari.
Endeleaje? Okay. Salamu alaikum. Wote umevuta subira kwa kweli, na kwanza natoa pole sababu nimechelewa kidogo. Leo Simba inatangaza rasmi tournament ya kimataifa. Narudia tena, leo Simba inatangaza rasmi tournament, mashindano ya kimataifa. Na mashindano haya yanaitwa Simba Super Cup. Rasmi leo tunatangaza Simba Super Cup. Na tumealika wageni wawili kutoka nchi mbili. Mgeni wa kwanza anaitwa TP Mazembe from DRC Congo. Mgeni wa pili Al Hilal from Sudan. So Simba Super Cup inaanza rasmi Jumatano wiki ijayo tarehe 27, mechi ya kwanza saa 11. So leo tumekualika rasmi kwa ajili ya kutangaza mashindano mpya inaitwa Simba Super Cup. Na itakuwa na timu tatu: Simba Sports Club from Tanzania, TP Mazembe from DR Congo, Al Hilal ya Sudan. Na bwana wetu Haji ndo atatoa ufafanuzi zaidi kuhusu mashindano, utaratibu, program na sifa ya haya mashindano na faida kubwa hapa Tanzania na kwa Simba pia. Asanteni sana kuvuta subira.